Kwa unapokuwa na kifaranga kukitunza mpaka kifikie kija kutaga pia ni jukumu kubwa. Kama hujui utakuta kuku atakufa, kuku atapata maradhi, lakini kupitia taratibu nilivyoanza polepole nimeendelea kupata uzoefu. Kitu kingine ambacho nilikuwa nakifikiria nilikuwa sijafikia hicho, ni kuwa na keji. Nilikuwa naona tu kwenye television makeji makeji, lakini nikawa natamani. Bahati nzuri nikakutana na watu wanaitwa Tanzania Kilimo Digital. Nilivyowasiliana nao wakanipa mwongozo namna ya kufanya. Kwa hiyo nikajipanga taratibu taratibu mpaka hapo nilipofikia, ikabidi niwaite, na leo mnaona nina kitu kizuri kabisa hapa. Hawa kuku hawa wako vizuri. Ufugaji wa nyuma nilikuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza banda kubwa, alafu unaweza ukafuga kuku kidogo.